How can you be in love with somebody you don't know? So unaona polepole tunavyoenda unapata masahibu huko kwao. Polepole tunavyoenda unakuta things are not comfortable. Hiyo ndio imekuleta hapa. So huyo Jack unafikiri unamjua? Do you really know Jack? I don't think you know Jack. Hujanielewa wewe. Bado humjui Jack. Mimi nataka uchukue muda umjue Jack. Alafu pia nataka uchukue muda ujue ni Jack uko in love naye ama uko in love na mapenzi. Kuna tofauti. You know there's something called blind love. This is just blind love. How can you be in love with a person you don't know? Tunajirudia sasa. I've told you, take your time to know him. Na wewe pia mpe fursa na time to know you, akujue. Sisi pia tupe muda tujue wazazi wake, tupe muda sisi tujue bahari yao, tujue hii community yao. Unaona? Wanja, are you in love with Jack or are you in love with love?
Dad, mimi napenda Jack kabisa. Si eti I'm in love with love. I'm in love with Jack. Na Jack ndiye napenda, Dad. Na mimi sijaipenda mtu kiasi yenye napenda Jack.
But how can you love a person you don't know?
Nimemwambia mimi simjui Jack, Dad. Sijamjua.
For how long have you known Jack?
Maisha ya kushindana, tukipata kingi tunazozana. Heri nipate kidogo, amani iwe nami. Ni rahisi kupostiana vitu visivyo na maana, ubinadamu kazi. Yale mazuri mengi niloyafanya wayasahau, ila kosa moja walipiza kisasi. Nilikuomba msamaha kwa magoti nikashuka, kumbe mwenzangu ulijiwekea siri. Hivi unajisikiaje unavyonitenda mimi? Aibu ya wanangu nitaificha wapi? Naitwa single daddy, japo watoto siwaoni, na wendo mami.
Inabidi tufanye mambo ngine, inabidi, yani inanibidi nikati video, yani nitulie. It's not easy for a young person like me to bring this marriage together. They are above me. They are like my father and my mom. But it's not good for you to see your parents being in this season, being the way they are. Sometimes you need to take an action for you to make your parents to grow. And also, sometimes when I see like Matthew, he's also a pastor to me. He's also a preacher to me. He makes me also He preaches to me every time. He makes me to grow in spiritual. Sometimes I walk away to look for Pastor Matthew to give me a script, even one of it for me to continue with his life. Another time, I just look for my mom here. When I'm just free, she gives me an advice. The way this life it is going, you cannot understand. When you look every person, she or he is not stupid. When you look at Pastor Matthew, he's somebody like that has some vision in their lives. Also, when you look at our mom, also she has on a YouTube. When we look at the YouTube that anatupea mawaidha, mawaidha ya Dada Sarah, tunaangalia pia. Anatupea mawaidha, anatuzungumzia, anatunenea. But wakati mwingine kuna kitu inakusukuma kufanya jambo ambalo hufai kulifanya. Like now, Dada Sarah hajalala kwa nyumba. Pastor Matthew inabidi tu as a Christian or as a normal man to forgive and forget. Pastor Matthew, are you ready to forgive and forget?
Naam. Jukumu langu la kwanza hapa ni kwamba I'll apologize on behalf of my wife to put upon you the carrying of this heavy, heavy, heavy cross on your young shoulders. That you're the one who finds yourself here counseling us. This not need to happen. This not need to happen. Life is full of challenges. And you know, he who heals, he who heals can hardly heal themselves. Can you perform surgery on yourself? Can you perform heart surgery on yourself? Can you open your chest wide and mend the broken nerve vessels inside of you? We learn from one another, young and old, knowledgeable and ignorant, rich and poor. Such is the world. Therefore, we ourselves are not above learning. Learning is a lifelong process. Enough with philosophers. Allow me to hand you over to my daughter, who is crying rivers of tears, and her mother, who cannot even explain herself. Mine here is to provide counsel after the bridge between these two are mended. She drove my daughter. She drove my daughter to hell.
Pastor Matthew, I think now it is It's time to give Wanja time to talk.
her own mother. I therefore hand you over to my young, beautiful daughter, And my wise old spouse.
Wanja, it's your time to talk. Tuambie maana machozi ya kutiririka. Maana pia tunasikia kuna kitu moja niliambiwa kana kwamba mtu ambaye somebody who don't like correction, kukorektiwa, is like a foolish man who is walking death. So I think nataka tu speak up what is wrong. Just talk up. Speak up, we are waiting for you.
Mom.
Ongea Wanja. Wanja. Ongea tu. Nimeitika ni nini? Hebu nielezee.
Mbona ukakubali nianguke kwa mikono ya Jack ukiona?
Wacha nikwambie Wanja.
Mbona Ukanikubali nikae na mtu kama huyo?
Wacha nikwambie Wanja.
Ukanisukumia tu, ukanionyesha Jack ni mzuri. Sasa ukijua tu yenye Jack amenipitishia, mam, na nikikuja huku sikukupata. Nilitamani nikupate, nikwambie kilichonipata, mam, kusema tu kweli. Kwa nini? Kwa nini, mam?
Wacha nikuelezee Wanja. Mimi hata wakati nilikuwa nasema uolewe na Jack, nilikuwa nimeona kijana ni mzuri huyo, na ndipo nilikuwa nataka uolewe na Jack, lakini nikaona kwa mitandao kijana, nikaona anakusukuma na kusukuma, hata anakwambia urudi kwenu.
Mama, acha kuniambia hivyo. Kunisukuma hata karibu anivunje, mama. Karibu anivunje.
Kuja alikuwa inaitwaje?
Alikuwa
Hyena, hyena, hyena in sheep's skin.
Chui,
Hyena in sheep's skin. Nyang'au imejivisha ngozi la kondoo.
Imejivalisha kwa
Hyena in sheep's skin.
ndio hiyo. Huyo kijana vile alikuwa mpole, vile alikuwa anapiga magoti kwa hii nyumba yangu.
Mali imefika, mama. Kama ningeingia kwa hii nyumba nikukose vile nilikukosa, tena nikose dad. Sijui mungekuwa mnaongelea nini. Sijui sasa ningekuwa wapi. Hata nashukuru Mungu nilipata babangu.
Wanja, unafaa hata ushukuru kwa ajili umetoka ukiwa mzima kwa huyo Jack.
Usijaribu kuniambia hivyo, mama.
Kabla hiyo
Na wewe ndio ulikuwa unanionyesha nivumilie.
Kijana alikuwa anaonekana kijana wa Mombasa.
Akinifanyia kitu, nilikuwa nakuambia, unaniambia nivumilie.
Kijana wa Mombasa, kijana mpole. Kama ningekuwa najua ni fisi.
Mombasa si kitu. Kitu ya maana ni amani. Yaani
Tena si unaona Yo.
Sarah. Nikuulize swali. Wewe si ni yule Sarah wa mawaidha ya dada Sarah? Si wewe ni yule Sarah huyo?
Ni mimi.
Sarah yupi?
Huyo wa mawaidha.
Gani?
Ndio hiyo nataka.
Mawaidha ya nani?
Ya dada Sarah.
Na mimi huwa mimi Matthew, Pastor Matthew, huwa nimesimama hapo kando yako. Simi huwa kando yako. Simi huwa kando yako.
Mimi ningejua, ningesikiza baba yangu.
Ndio namwambia Wanja. Ndio namwambia Wanja.
Ningejua hata singekusikiza.
Wanja. Chance iko ingine.
Ningesikiza baba yangu.
Wanja, sikia. Chance iko ingine.
Mimi naomba tu msamaha, sikukusikiza. Ningekusikiza niachane na baba yangu.
Wanja, chance ni kubwa.
Sasa hivi napitia sababu yake, ndio yeye ndo alinipost huko. Ananiambia hataki
Chance ni kubwa sana hii.
Wanja, Wanja.
Wanja, si unisikie.
Wanja. Acha naongelesha Wanja.
Eh?
Wanja. Najua Wanja kitu moja. Hata wakati mlipopatana na Jack, mama yako hakukua. Si ni kweli? Mama yako hakukua. Na wakati mlipokuwa mnapendana na Jack, mama yako hakukua. Si ni kweli?
Kweli.
So, mama yako ameingilia wakati ameona mmeanza kupendana na Jack. Si ni kweli?
Hata sitaki kusikia hiyo jina karibu na mimi.
Sikiza, sikiza kwanza tuelewane. Si ni kweli? Ameona wakati mmeanza kupendana na Jack, Hata TV station zote channel yetu inajua wakati mlipopatana na Jack. Si ni kweli? So mamako hakukuwa. Aya, babako hakukuwa.
Kweli.
Ulikuwa peke yako. Sasa mimi kitu naweza kwambia, hata tusiwekee mama yako ilo prima, hata kama alikusukuma, alikuwa ana behave kama mzazi ambaye anayependa mtoto wake. Si ni kweli? Yeye hakuwa anajua Jack. Hakuwa anajua Jack kama ana watu wengine, kama ako na wake wengine.
Mama, yani
Mtu alikuwa anajua, sikiza kwanza Wanja. Alikuwa anajua yeye ako ni nani? Paloma peke yake. Si ni kweli? Na waliachana.
kweli.
Hata wewe ulikuwa unajua hivyo.
Nikuulize swali.
Acha kwanza Pastor Matthew nimalize kuongea, utanijibu, utakuambia. Sasa wakati mamako ameanza kusukuma uolewe na Jack, ni wakati ameona umekuwa deeply in love with Jack. Si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo mimi sioni tukisema hata mamako akikupea mawaidha, babako akupea mawaidha, yote yatoshana. Kwa hivyo najua mimi siwezi sema babako ni mbaya, mamako ni mbaya. Maana kitu ya kwanza mama alikuwa ana PF kama mama. Maana hata mimi mama yangu wakati mwingine akinipata kama nimependa na msichana, ananiambia chaguo ni lako. Si ni kweli? Na hata wewe pia chaguo ilikuwa la Mamaka hawezi kuletea mwanaume.
Kwa yangu.
Babaka hawezi kuletea mwanaume.
Inategemea ni mwanaume aina gani.
Martin anasema hivi, huwezi letea cha babaka tena kutafutia mwanaume.
Hiyo si kazi yangu. Ni yeye kuniletea.
Haya. Ndio hiyo sasa. Pia ulilete, usiwaletea Jack.
Alafu mimi nina jukumu ya kukagua na kujua hapa ni takataka imeletwa.
Ni sawa, sikatai, lakini tukiangalia Wanja, mimi siwezi blame mamako, siwezi blame babako. Hata tukisema kana
Don't try to play neutral here. Nyinyi tumefanya upakuzi mkagundua kila kitu.
mimi sisi tunajua kila kitu, yes. Hata kama mamako alikuwa anazungumzia maneno ya mimba.
Na yale mimi nilikuwa nasema right from the beginning, ambao nyinyi ambao ni wapekuzi, how come hamkuziona
Mungekuwa mumeshapekua.
Haya, na sisi
before?
Mungepekua muniambie Jack si mwanaume.
nikuulize swali, nikuulize, wakati tulikuwa tuna sanitize wakina Jack wakiwa na Paloma, hakuna kitu yoyote tulipata kwa Jack. Na hata tuliweka delete, hakuna kitu kilipatikana. Hii maneno imeanza, hata sijui imeanza aje, na unajua Jack tulimpata ndiye ametokea Paris, sawa. So sasa kitu iko hapa Wanja, mimi naona hata usiblame mama, hata unafaa muombe tu, unafaa uombe wote msamaha, wewe ndio ulileta yule kijana.
I think you're overstepping your boundaries. Hii ni nyumba yangu, eh?
Ah, sawa basi. But mimi nimekwambia Wanja.
Mimi wacha niongee na mama yangu.
Haya, muongeleshe basi.
Mimi wacha nikwambie mama, simu zetu zikasanitiziwa. Mimi nimekuwa mwaminifu sana kwa Jack.
Lakini ulikuwa unakatiwa na anaitwa nani?
Shut up.
Williams.
Shut up.
Si ni kweli?
Lakini nilikataa. Mimi alikuwa ananikatia
Yes, najua Williams alikuwa anamkatia, lakini Jack huyu Wanja akakuwa faithful.
kwa Jack.
Akasema hakuna mtu ambaye anayependa.
Anapenda.
Lakini kama endelea kumueleza.
Lakini mam, simu ya Jack iliposhikwa hivi.
Wewe, hii ni nyumba yako.
Mimi si yangu, na ndio maana nimempea nafasi aongee.
Mam, simu ya Jack hata kabla ifunguliwe kwa message, ashaanza kujistaki. Ameanza kusema ako na mwanamke huko Paris. Hiyo alikuwa ameniambia na nika understand. Kumbe mwanamke hata ako na mtoto na mimi hajai niambia mam.
Ndio nakwambia Wanja.
Ngoja nikueleze kabisa kitu ingine mam. Imagine Jack ako na guts, bado anaongeanga na Husna. Anamwambia hata atamuoa hata kama ni mke wa nne, hata kama ni mke wa tano, yeye bado atamuoa.
Ndio nakwambia Wanja. Bado Wanja mimi nakupenda. Napenda wewe sana. Na si kufanya hivyo kwa makosa. Nilikuwa nataka kukuencourage kwa ajili niliona hiyo ni upendo yako. Nilikuwa nataka sasa nikushike hivi Wanja.
Sarah, don't be a hypocrite, Sarah.
Lakini vile tumeona na vile umenielezea Wanja, uko na chance kubwa sana ya kutulia huku kwa boma yetu. Ukae tu hivyo ulikuwa faithful.
Atulie kwa boma yangu mimi. Selo shampeleka huko akabeba mamimba, hatulii hapa. No.
Daddy, sina.
Both of you, wewe na yeye. Munaenda kwa uja kwenu. Not in my home.
Daddy, sina mimba.
Wewe umesikia? First of all, acknowledge. Tubu dhambi zako wewe. Tubu dhambi zako.
MAWAIDHA ya Dada Sarah, mawaidha dada Sarah, mawaidha dada Sarah. Charity begins at home.
Na ni Pastor Matthew.
Mimi sina mimba.
Pastor Matthew.
Nini?
Pastor Matthew.
Sina mimba mimi.
Microphone iko hapa, hebu msikize, she's saying something here.
I'm not.